Poa sana. Leo ni Ijumaa, tuna mood ya kupati, tuko na furaha, tunafurahi na tulikwambia bana, leo tunalipiga kolabo la hatari sana kati ya The Throne pamoja na Maasai Global Festival. Au sio bana, pale A Town wenyewe wanakuwaga na jambo lao, maisha yanaendelea kwa amani kabisa bila shaka.
Yeah.
Inapendeza, inakuwa nzuri kweli kweli, na nikwambie tu kwamba kuzungumzia hilo tayari umefika hapa ndani kutuambia na kutujuza kuna kitu gani ambacho kitaenda ku happen, si ndio?
Sasa.
Kila mtu angependa kusikia, si ndivyo?
Bwana, ukishaambiwa collabo.
Uelewe.
Ukiambiwa collabo, what do you mean bana?
Uelewe.
Unamaanisha mtu anakuambia collabo, elewa, mchanganyo huyu hapa tunashirikiana. Haya ni mashirikiano.
Good.
Sasa ni mashirikiano ya nani? The Throne na Maasai Global Festival ambayo inaenda kufanyika A-Town Arusha.
Exactly.
Ni tarehe 9 na tarehe 10 pale Eden Garden. Noma kabisa.
Wow. Eden Garden.
Garden.
Bana, karibu kwetu Big Brother.
Bwana, nashukuru sana bwana.
Bana, sisi tuko Dar es Salaam. Dar es Salaam hali ya hewa ndo kama unavyoiona.
Yeah.
Najua Arusha sasa hivi pana hali gani ya hewa, pakoje?
Bwana, pako kama hapa ndani tulipokaa.
Ubaridi wa kumwaga.
Yaani tuna hisi fulani vya kihalisia.
Nakubali. Na maana umekuja na
Mgoroi fulani hivi.
Mgoli fulani hivi wa Kimasai.
yule ambaye anasikiliza radio sasa hivi akisikia collabo kati ya The Throne pamoja na Maasai Global Festival anakuwa kama asielewi hivi tunamwambia kitu gani. Tunajua it's official partners.
Yeah.
Lakini kwa maelezo zaidi unaweza kuzungumza naye anayekusikiliza sasa hivi.
Crown Media ni media ambayo inafanya vizuri sasa hivi, kila mtu anajua, na ni media ambayo ni media ya burudani.
Oh yeah.
Dola burudani unaijua bwana.
Exactly.
Kitambo, long time, muda mrefu.
Muda mrefu, yes bro.
Kwa hiyo tukaona kuna haja kubwa ya kuconnect Crown Media na Maasai Global Festival kwa sababu ni international festival. Ni international festival, tuna watu wengi wanatoka nchi 62. Kwa hiyo lazima uwe na media ambayo inatembea na ina watu ambao wanajua nini wanachokifanya. Kwa hiyo kolabo hii ni kolabo ya kuleta burudani, kuleta burudani kwenye upande wa tourism zaidi. Yeah.
Oh yeah.
Tukizungumzia The Throne ni kipindi cha burudani, lakini huenda nyinyi mkawa mna sababu zaidi ya kwa nini mmeichagua The Throne kutokea hapa Crown FM kuwa kufanya collab hili la Maasai Global Festival.
Yaani ukiongelea Crown Media, yani unaongelea ni sehemu ya muziki. Yani kwa sababu unapoigusa Crown na unapoigusa Maasai Global ni kunayo mahusiano mazuri, kwa sababu ukiangalia mziki unaotokea hapa na ukiangalia Crown imeibeba Afrika.
Oh yeah. Yeah.
Yani unapoiona Crown na umeiona Afrika. Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo tumeviangalia zaidi vya ndani, lakini ndo tumeanza safari, ndo hii imeanza.
Wala hamtojutia kwenye maamuzi hayo.
Karibu sana.
Safi, mimi napenda umeeleza namna gani tukio jinsi lilivyo kwa maana ya kuweza kuainisha masuala ya tourism
Yeah.
Yes.
kwenye mji wa Arusha. Kitu kimoja ambacho nimejaribu hata kusoma comments za Instagram kwenye page yenu wakati mnapost baadhi ya vitu, ni watu wanashangazwa sana na kwa nini festival inafanyika siku mbili, yani tarehe 9 na tarehe 10, na watu wengi mara nyingi kwenye uandaaji wa festival kama hizi wanaogopa sana kupigwa, hasa kwenye kuandaa tamasha likaenda siku mbili na kuendelea. Ninyi mmejipangaje na why mmeamua kulifanya siku mbili na sio siku moja, na masuala ya tickets na interest yakoje?
Nashukuru tumeamua kufanya event kwa siku mbili kwa sababu tuna uhakika wa audience inaokuja. Tuna watu karibia 2000 wanatoka nje ya nchi.
Do.
Oh yeah.
Yeah, nadhani ulisikia Mheshimiwa RC Paul Makonda alimention kwamba kwenye Maasai Festival kuna wageni karibia 2000 wanakuja. Na hawa wageni wanatoka karibia nchi 62.
Oh.
Yani tutakuwa tuna wageni 2000 kutoka nchi 62 na tutakuwa tuna Miss Travel zaidi ya 7, mamisi zaidi ya 7.
Oh yeah.
Kwenye tourism kuna kitu kinaitwa Miss Travel World. Kwa hiyo tutakuwa tuna Miss Travel World zaidi ya 7 kutoka nchi mbalimbali watakuwepo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunafanya siku mbili kwa sababu kwanza tuna uhakika wa crowd, hilo la kwanza, lakini cha pili tuna vitu vingi vya kuonesha Arusha. Arusha wamemiss burudani, unajua.
Yeah.
Arusha ni sehemu ambayo inahitaji activity. Afu Arusha imepata RC ambaye anataka amsha amsha, anataka mji ung'are, umeona? Kwa hiyo pia na sisi tukaona pia tuna haja ya kufanya event kwa siku mbili, Friday and Saturday.
Yeah.
Ila Friday tumeita Friday Flag Day.
Okay.
Okay.
Yani
Friday Flag Day.
Flag Day.
yeah, Friday Flag Day ambayo Ni siku ya kupeperusha bendera, nchi 62 lazima bendera zote zipeperushwe mjini.
Oh yeah.
Wow.
Kwa hiyo ni event fulani ambayo Friday na Maasai Festival ina activity tatu.
Big time.
Asubuhi tuna Masai Experience, mchana tuna African Vibe na jioni tuna Global Performance.
Boy.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimempangilio vizuri ambao utafanyika kwa siku mbili.
Mimi napenda confidence yako. Hii inaniambia kwamba kweli mnajua mnachofanya.
Yeah.
Lakini umeeleza baadhi ya mambo na ratiba kidogo nimekusikia hapo ukimalizia. Kwa yule mtu ambaye anasikiliza kwa mara ya kwanza leo anaisikia Maasai na haelewi kwenye festival zenu nini mnalenga haswa, jukumu lenu ni nini kama Maasai, lakini pia mnataka kupeleka ujumbe gani kwa jamii ambayo inawazunguka?
Kuna changamoto kidogo kwenye tourism, event tourism. Arusha kidogo wageni wakiwa wanakuja wanaenda porini, wanaenda beach, lakini kuna watu wanasahau issue ya culture. Kwa hiyo lengo la kuandaa Masai Global Festival kwanza ni kuhamasisha vijana kurudi kwenye utamaduni wetu. Na Masai ni tuna makabila 120 Tanzania, lakini Masai ndo strongest tribe ambao limebaki kwenye tamaduni zake mpaka leo.
Oh yeah.
Kwa hiyo sisi tumemtumia Masai kama entry point kwa ajili ya kutangaza culture ya Tanzania. Kwa hiyo tumeita Global Performance, Global Festival kwa sababu tumealika pia nchi mbalimbali kuja kuona culture ya Tanzania. Kwa hiyo lengo letu pia ni kuleta mabadiliko kwenye sekta ya utalii kama cultural tourism. Yeah.
Nice.
Safi, inapendeza.
Timu ni kubwa. Umekuja na nani na nani? Maana namuona
Brother ameingia hapa.
Tuko na Fadhili, yeye yuko kwenye upande wa kuhakikisha taarifa zinawafikia wadau, especially watu wa nje au nchi 62 ambao yeye ndio yuko kwenye mawasiliano na hao wadau.
Anaenda kama semaji.
Yeah.
Semaji la Maasai.
La Maasai Festival.
Yeah.
Eba Fadhili, vipi bwana?
Fresh inakuwaje bro?
Kama kawa, karibu kwetu bwana.
Thank you very much. Mimi nafikiri kwa sababu tumekaa kwenye media. Unajua huna haja ya kuanza kuuliza swali, kwanza unatengeneza mazingira fulani watu waelewe inakuwaje.
Exactly. Exactly.
Kwa hiyo Dullah, kama ulivyosema, mimi nashukuru kufika Crown leo na vile vile nitumie nafasi pia kuishukuru sana timu ya Masai Global Festival kwa ujumla kwa kuona kwamba mtu kama Fadhili anaweza kukaa kwenye kitengo ambacho kinaweza kikasababisha information, mawasiliano na vitu vyote vinahusu mawasiliano kwa umma kuhusiana na product ama kitu ambacho tunakifanya. Wao kuona kwamba ni kitu kizuri kushirikiana na mimi, nimeona ni kitu poa pia kwa upande wangu, kwa sababu kinanirudisha kwenye masuala yangu ambayo nilifanya zamani, mambo ya media na nini. Unajua ni sehemu ambazo tulikuwa tumetoka, lakini sasa hivi tunalazimika kurudi na kuhakikisha kwamba tunazungumza kuhusiana na Masai Global Festival na kufanya watu wajue kiundani zaidi.
Yeah.
So I appreciate.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa Bwana Fadhili pale, mtu anaweza akawa umesema anaenda kama semaji, akahisi labda katika hizo nchi zote 62 ambazo zimetajwa huenda labda alikuwa na safari za kwenda huko na kwenda kuonana nao and all stuffs like that. Mimi nataka tu nifahamu experience yako, umewasiliana nao vipi, walivyopokea taarifa kwamba kuna Maasai Festival ambayo inafanyika na vitu vingine ambavyo tunapaswa kuvifahamu.
Okay. Wanasema kutoa siri, unajua kutoa siri za kambi kwamba unampataje mgeni kuja kwenye nchi yako, especially kupata wageni wengi kama hivi, unajua tutakuwa tunatoa silaha like Saidi anataka kujua
Labda mimi kidogo niongezee.
Yes.
Kuna mkutano mkubwa unafanyika kwa mara ya kwanza Afrika, unaitwa Esperanto.
Yeah.
Esperanto ni jamii ya watu wanaongea lugha moja kama sisi tunavyoongea lugha ya Kiswahili, wametoka nchi mbalimbali. Ya ndio tunasema nchi 62. Kwa mara ya kwanza mkutano huo unakuja kufanyika Arusha kwenye msimu wa Masai Festival.
Okay.
Mkutano utaanza tarehe 3 mpaka tarehe 8. Watu wakimaliza wanaingia kwenye good time ya Masai Global Festival.
Safi.
Yeah.
Timing nzuri kabisa.
Mimi nataka nikulete kidogo sini, atanisaidia Bwana Fadhili au Bwana Saidi hapa. K Rukelemo.
Rukemo.
Rukemo.
Rukemo. Yeah.
Mmezungumza kuhusiana na issue za global. By the way, nilikuwa nafuatilia kwenye zile templates ambazo mko mmeweka.
Yeah.
Naona logo mbalimbali za media kubwa Afrika na dunia kama Sound City na watu wengine.
Yeah. Yeah.
Lakini pia nimeona baadhi ya watu wengine kama presenters kwa maana ya host kutoka nje ya nchi, nchi kubwa kama Kenya na kutoka Sound City.
Yeah. Yeah.
Nikawa najiuliza vipi kwenye upande wa burudani, Sometimes tunategemea kuona matukio kama haya kupata heavy artist kutoka mataifa makubwa, na kwa sababu tayari ni global, as global ambavyo inajimaanisha, nategemea kuona baadhi ya wasanii wengine kutoka Tanzania, lakini wasanii wengine kutoka nchi ama mataifa makubwa duniani. Limekaaje na ni wasanii gani pia?
Bwana, swali zuri sana bwana. Yaani tunapoongelea global, yani unapoongelea Masai Global Festival, tayari jua kuna msanii wa global atadondoka pale.
Kuna international performance
Yeah.
Okay.
Tuna msanii kutoka nje, tena nje ya mipaka ya Afrika. Tunaongelea upande wa burudani New York City.
Ah, bwana.
Yeah.
Eh?
Tunaleta mtu kidogo Arusha kidogo ishtuke. Unajua mpaka wakubwa kina RC Makonda wanashika jambo, jambo sio dogo, jambo ni kubwa.
Okay.
Kwa hiyo tuna wasanii A list ya Tanzania na tuna not A list ya global, lakini ni ila ni burudani kubwa inakuja Arusha.
ya global.
Kwa hiyo tutegemee exclusive kutoka hapa Crown Media, tutatangaza official list ya artist ambao wataperform. Tayari tushatoa list ya host ambayo Dula yuko mwamba kabisa, yani yuko hapa.
Is one of them.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Yeah. Kwa kuna list ya ma DJ inakuja, list ya hyper inakuja.
Okay.
Kwa hiyo na list pia ya artist inakuja.
Tena.
Kwa hiyo
Ah, kuna kitu akizungumza naomba akirudie. Amesema list ya nini tena?
hyper.
Ay, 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 ay.
Una hype, una hype.
Bye.
Sana, sana.
Eh?
Una hype.
Mimi jina langu lina naitwaje bana? Mimi naitwa the most expensive hyper man.
Sasa kama okay, sasa kama ana hype basi tufanye challenge au vipi? Kwa sababu kuna list ya hypers ambayo imeshaandaliwa, lakini hatutaki kuambia kama upo au haupo.
Ay, ay. Eh. Eh.
Lakini hebu fanya kitu, hebu hype kidogo kuhusiana na Masai Global Festival tujue Dula anajua namna ya kutengeneza hicho kitu.
Eh? Ye mwenyewe anakushakwambia expensive hyper man, anajua namna ya kufanya.
Ay, ay. Okay, nitakuja kufanya hicho ambacho unataka, lakini nataka Dula Fadhili Saidi amalizie hapa. Amezungumza kuhusiana na wasanii, amezungumza kuhusiana na mambo makubwa ambayo yanafanyika, lakini hajatupa interest ikoje, watu wanaingiaje na tickets zinapatikanaje, na hapo ndio watu wengi wanatamani kuweza kufahamu, kwa sababu tayari wananchi ama raia kutoka mataifa 62 wao wanajua utaratibu gani watautumia kufika pale. Sisi kutokea kwa Mrombo, kutoka Tanga, kutoka Moshi, kutoka Manyara, Babati kuja pale tunadondoka vipi?
Yeah. Interest ni bei poa, ile ile bei yetu ya nyumbani. Kuna viingilio vya kawaida ni 20,000 na kuna VIP 200,000 na kuna table meza 800,000 ambao meza hiyo wanaingia watu 6. Kwa hiyo hiyo price unaolipa ni ya siku mbili. Yani wewe ukishakata leo uhakika unaona kesho yani.
Da.
Yeah, yani
Ipo nomo.
Hayo noma sana.
Wewe Saidi mbaya.
Sana, sana.
uhakika na kesho. Kwa hiyo unyama, yani tunataka kufanya kitu fulani.
Hiyo package ni kubwa kweli kweli.
Ndio maana unaona Crown ilivyo. Crown Media
Yes.
Oh yeah.
Yeah.
ni brand ambayo kubwa, ni brand ambayo imeingia mjini kuhakikisha utamu wa burudani unaonekana.
Safi.
Exactly.
Kwa hiyo lazima tuoneshe utamu wa burudani kwenye Masai Global Festival.
Yes, na naloweza kulisema sasa, yule shabiki wa Crown Media ambaye yuko A-Town Arusha akae tayari. Kama ambavyo anakuambia ni wajuzi wa mambo. Tumekuja mjini hapa juzi kati tu, lakini tunataka kudhihirisha kwamba hizi shughuli sisi tunazifanya ndio shughuli zetu na mtuambii lolote. Amfanyi kitu wote.
Kwani Dula watu hawakuona kwenye mwenge kilichokuwa kinafanyika?
Si ndio?
Wana historia nzuri, naam.
Lakini kwa nini Arusha kimkakati imekuwa mara zote A-Town, A-Town?
Yeah,
Kwa nini si Dar es Salaam? Kwa nini si mkoa mwingine?
tumeangalia Arusha kwa sababu kwanza ni mji wa utalii. Unajua unapomwongelea Masai, wageni wengi wanapokuja wanamwangalia Masai kando, wanamuona ndo kwanza Mtanzania. Yani wanaona Wamasai ndio watu ambao wao wanaona kabisa ni watu ambao wanaweza wamefika Tanzania watakutana nao. Kwa hiyo tumeona Arusha kwa sababu pia ina traffic kubwa ya wageni na target yetu ya Masai Global ni kuhakikisha tunatoa burudani kwa wageni wetu watalii na Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo na ukiangalia pia Arusha ni mji fulani mzuri kwa burudani, watu wasafiri wakafanya utalii wa ndani.
Hakika.
Dula, najua ukifika Arusha lazima
Kama najiona mimi shadondoka pale MC. Bwana, na kwa sishikiki muda huo.
Kwa hiyo tutafanya pia siku ya Jumapili kwa sababu event ni Ijumaa na Jumamosi.
Noma sana. Safi sana.
Oh yeah.
Okay.
Ila Jumapili tukasema tufanye kitu kama day trip kwenda Arusha National Park pamoja na Ngorongoro.
Wow.
Kwa hiyo wadau wote, wasanii wote waliokuja watafanya tour kwenda porini, kwenda kusupport Royal Tour na Amazing Tanzania ya mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Sounds good,
Okay.
Yeah.
sounds good.
Sounds very nice.
Nilikuwa nataka kuongeza jambo hapo kidogo. Hii tafsiri yake inaniambia kwamba sasa wajasiriamali wa Arusha wanaenda kunufaika kwa hizo siku mbili.
Yes.
Make mahoteli yatajaa, lodge zitakuwa noma kabisa.
Kabisa.
Kuna wale ambao watakuwa wanataka kuangalia vyakula, unaona, unajua wakishafikaga wale vya hoteli wao hawavitaki. Vipo lakini ni kama vile hawaelewi, wanataka kupuyanga mtaani watembee waone.
Yes.
Hii ni taarifa njema kwa wajasiriamali kwa kweli.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Mimi nataka nimpelekee bwana Mr. Communicator. Jamaa ndio sana na mataifa 62. Noma sana mtu akikwambia, maana yake inawezekana anaongea lugha zaidi ya hayo mataifa. Bana Fadhili, brother amezungumza hapa akasema kuna Miss Travel kutoka nchi 7. Mimi binafsi yangu ambaye napenda pia fashion na masuala kama nikiambiwa tu Miss Travel najua hey, patamu hapo, hatari sana.
Unakuwa una picha yako fulani kichwani.
Noma sana, naelewa. Wanatoka nchi ngapi, lakini pia kuna utaratibu gani uliofanya hawa wakapatikana?
Okay, kwanza Miss Traveler kama alivyosema Said kwamba ni mabinti. Okay, ukishasema Miss ni Miss, unafahamu eh. Kama alivyosema wanatoka nchi 7. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi watu mbalimbali wanaendelea kufanya registration, umeona katika hii timu ya watu wote ambao wanakuja kama tulivyosema kutoka maeneo tofauti tofauti, lakini ukizingatia kwamba kikubwa ambacho kinakuja kufanyika ni wao pia wanakuja kutengeneza campaign mbalimbali kwa ajili ya kwa sababu matokeo ya mkutano ambao unaofanya ni kutengeneza awareness ya Esperanto kama Esperanto. Kwa hiyo sasa nchi ambazo wanatoka hao mabinti ni pamoja pia na Ujerumani. Kuna binti mmoja anatoka, kwa sababu nimesema watu wanaendelea kujiregister, lakini tunafahamu kwamba community inayokuja ina Miss Traveler 7, lakini watu mbalimbali wanaendelea kujiregister. Kwa hiyo baada ya nafikiri siku 3-4 tutakuwa tuna idadi ya Miss wote ambao wamejisajili ambao watakuja kushiriki. Yeah.
Hiyo ni nzuri sana. Mimi kuna kitu ambacho nataka nifahamu hapa. Ukisikia show ama kitu event inaenda kwa siku mbili mfululizo, Watanzania tumekuwa na wakati fulani vya kusema kwamba itaweza ku happen kama ilivyo happen jana, au kama mimi leo nimeenda, kwa hiyo kesho sidhani kama nitatamani sana kwenda na vitu vingine kama hivyo. Umetutajia ratiba ya siku ya kwanza, session hizo zilizopo kwa hizo siku mbili, kutoka kuna kitu gani ambacho kitamfanya mtu asilale nyumbani aseme mimi natakiwa nini nikamalizie pale Maasai Festival Global?
Kama nilivyosema activity ni tatu, kuanzia asubuhi mpaka mchana ni Masai Experience. Nadhani mnajua Masai Experience pamoja na kula dawa za Kimasai, kuchoma nyama zile za Kimasai. Yani it's all about culture, kujua Masai anavyolala, anavyokula na vitu kama hivyo. Alafu kuanzia saa 8 mpaka saa 12 ni African Vibe. Kutakuwa kuna vikundi mbalimbali vya hivyo za hizo nchi ambazo 67 zinaonyesha culture zao, kama India, China, wapi wanaonyesha sa culture zao mbalimbali. Lakini kuanzia saa 1 kuendelea mbele ni global performance ambao ndio muziki wa kizazi kipya, ama piano, sijui singeli, bongo flavor, hip hop, inaenda ni mpaka kuna kucha. Pakikucha tena asubuhi unapiga supu, unaendelea, unamaliza.
Ndio. Aya.
Kwa hiyo ni shughuli juu ya shughuli. Yani ni kwa maana kwamba mnajua Masai wa halali.
Aluta hiyo inaitwa hiyo.
Yani Masai wa halali. Kwa hiyo yeye nye wa global mnaenda kulala, yeye anaamka na Masai experience asubuhi. Yeah.
Bana, sisi tunajitayarisha kwa kweli, tumefurahi na tuliyosikia kutoka kwenu ametupa moyo sana na ameongeza ile hamasa ndani yetu kutaka kushiriki.
Yeah. Yeah. Yeah.
La kumaliza mwisho kabisa tunafanyaje?
Mimi nataka wote wanijibie hili, bwana Saidi hapa na ndugu Fadhili. Moja, sehemu ambayo inaenda kufanyika festival ni pale Eden Garden. Mimi nimebahatika kufika pale Eden Garden, nimepaona. Nyuma pale kuna kama kanisa hivi, nikajaribu kuona watu mataifa 62 Dullah. It's a lot of people mazee, au tu kutoka nje. Acha sisi ambao tunatoka hapa Dar es Salaam Kwenda pale. Kuna mikoa ya jirani kama Tanga. Leo mbona kana niliona dogo. Tumewezaje kuweka hao wote kuweza kuaccommodate hawa watu wote ambao watafika siku hizo mbili pa?
Kwa mpango wa setup tulivyotengeneza, kanisa kidogo litasimama.
Oh.
Yes, kanisa kidogo litatupa muda kwa sababu jambo ni la kitaifa hili. Kwa hiyo
Okay.
Baya.
Kakaangu.
kanisa mheshimiwa kidogo tumejaribu kuzungumza na mchungaji, mchungaji naye akawepo ndani ya jambo akasema
Oh yeah. Ah, kaingia kwenye mfumo.
Kwa kifupi taratibu zote zimefuatwa.
kwa hiyo itifaki imezingatia.
Itifaki imezingatiwa.
Kwa hiyo kutokana na mazingira ya setup tulivyopanga, lazima tutatumia engo zote za eneo, na pia hata barabara tumezifunga za kwenye venue. Kwa hiyo tumefunga barabara ile, kama umesema unafahamu Eden Garden, tumefunga
Oh yeah. Oh yeah.
Hili sio jambo dogo.
pia na barabara kwa ajili ya kuonesha uhalisia wa kitu, kwa sababu kuna kitu kinaitwa Masai Parade. Wamasai unaona zaidi ya 600 wako barabarani, lazima ufunge barabara kidogo, mambo yawe mazuri.
Kwa pamoja.
Kwa hiyo jambo ni kubwa, sio dogo, jambo ni kubwa.
Jambo sio dogo kweli. Bana, hiyo inakuwa tarehe ngapi hiyo? Tarehe 9 na tarehe 10.
Ni tarehe 9 na tarehe 10, yeah, mwezi wa 8.
Mwezi wa ngapi huo? Mwezi wa 8. Kwa hiyo ni wiki kadhaa zijazo hapo mbele.
Yes.
Kama wiki mbili tu.
Kama wiki mbili.
Wiki mbili. Tunawashukuru sana na chini tujiandae kwa hiyo safari.
Tunategemea mengi kutoka Crown, tunategemea amsha amsha, Hyper yuko hapa.
Hakika.
Na bado hajafanya kitu.
Mbaya zaidi.
Hey!
Unamdai kumbe?
Dai.
Ah. Whoa! Yeah. Sauti sisikii. Oh.
Mpe mic.
Yeah. Yeah, hapo sawa sasa. Oh, KG. Ladies and gentlemen, ballers and divas. Bana, the most expensive hype man, I'm right. Yeah. And now, tuko hapa inaitwa Masai Global Festival. Ladies and gentlemen, A-Town, A-City, Arusha. We in a building out here. Na Crown Media ndo tuko hapa. Hapa ni nyumbani. Anaitwa KG, the DJ 1 and 2 right now. So give it up and put your hands together for Masai Global Festival.
The Throne. 92.1. The Throne.
Yes, The Throne iko hewani muda huu kutokea Crown FM 92.1 na unatusikiliza pia Radio Box, Radio Garden, unaweza kutusikiza online popote utakapokuwa ulimwenguni, utayapokea matangazo haya. Kama upo Mlandege sasa hivi tunasema shukran. Kama upo Kiembe Samaki, au sio bana, upo Bububu, upo wapi, popote ulipo, basi Zanzibar yote ile inaifurahia Crown Media wakati huu, na hivi ninavyokuambia tumepatwa na shauku ya kutaka kufika Arusha haraka iwezekanavyo. Ni vile tu hatuwezi kufanya hivyo sasa. Bana. Leo si Ijumaa leo.
Leo we party.
Leo ni siku ya furaha bana.
Ah, noma sana.
Leo ni siku ya furaha, lakini furaha imekuwa maradufu baada ya kusikia mashirikiano. Hivi ni mashirikiano eh?
Haya ni mashirikiano dada.
Haya ni mashirikiano makubwa kabisa ya Masai Global Festival pamoja na Crown Media kupitia The Throne. Kwa hiyo sisi ni wakina nani? Tuna burudani ambayo inakuja mwezi wa 8 hapo non-stop, siku mbili. Hapo Arusha tupo.
Sisi The Throne,
Naam.
sisi tumepewa jukumu hilo kuibeba Masai Global
Jamani sisi. Yes.
Bana we.
Festival, na tunalibeba kwa mikono yetu miwili,
Bwana we.
1 2 3 4 5 6 7 8.
mikono sita hiyo, na wengineo tuliokuwepo. Kwa hiyo mtutegemee Arusha bila shaka.
Hakika mtutegemee na mambo atakuwa mazuri kweli kweli. Kwambie hivi, kwa shows ambazo umeziona zikifanyika na Crown, hii itakuwa ni miongoni mwa show ambayo itaenda kuingia kwenye historia. It's all about burudani, na umeambiwa ukiiona Crown umeiona Africa.
Wow.
Kwa hiyo wewe tulia, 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 tulia popote pale ambapo wewe upo. Tulikwambia kuanzia mwanzo, Steve RnB atakuwa hapa miaka 15 sio kitata.
Oh yeah. The R&B. Oh.
Yuko hapa, kwa hiyo tutapiga naye story, lakini kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia mwanangu, umetisha kinoma noma, comments zetu tunaziona, shout out mingi sana kwa washikaji zetu ambao wako pale kwenye group of The Throne, pia umetisha kinoma noma, punch after punch tumekuona, Siza Kitego, Safi Boy Msafi, Titi Shara, umetisha kinoma noma, Agi Tona Mikosi na wengineo. Kiba Father Nelly pia nakuona unaandika sasa hivi, kwa wale usijue watakukanyagana. Watakukanyagana.
Noma sana.
Hatari sana. Dula.
Oya.
Bana Steve bana aliondoka hajaniaga bwana. Unajua mimi na yeye tuna madeni mwana. Mimi na deni yake kumwambia kwa nini hukuniaga?
Wapi hiyo?
Bwana. Sijui.
Eti Steve, unaelewa kinachozungumzwa hapa?
Yeah, hatari sana. Hatari sana. Nimefurahi sana kukutana na ndugu yangu hapa.
Yeah.
Yeah, tumekutana huko. Da, bwana mbali sana. Yaani kuna mitikasi tumefanya pamoja, lakini nimefurahi pia kumuona hapa, nimefurahi sana.
Hey jamaa, leo tupo na Steve RnB.
Oh yeah.
Ukisikia jina Steve likabaki linaelea, halina maana mpaka udondoshe R&B
Yeah, of course, yeah.
Bana.
mbele yake.
Kabisa.
Tafsiri yake hii inatuambia umeubeba muziki huu mabegani kwa wakati wote.
Kabisa, yani muda wote, all the time.
Nikwambia sasa hivi unipe list ya wasanii watano wakali wa R&B Bongo, utaanza na nani na nani?
Utaanza na Steve, utamalizia na Steve.
So kweli.
For real.
Okay, tumeanza na Steve ya kwanza, afu tena tumemalizia na Steve. 2, 3 na 4, 8, 8.
Kwa sasa sidhani. Sijaona sasa hivi.
Kweli?
Okay, tufanye wa muda wote.
Sijaona for real.
Wasanii wazuri unaokubali, unawapenda, unawasikiliza wa R&B Bongo wa muda wote.
Wazuri, of course na wasikiliza, okay, namsikiliza wasanii ambao nikizungumzia unazungumzia muda wote, kwa maana kwamba wale ambao walifanya R&B
Wa muda wote hapa nyumbani. Na wanaofanya.
na ambao wanaofanya,
No.
Yeah.
ambaye anayefanya, ambao hawafanyi. So okay, kuna mimi nawasikiliza wote na hicho ndo kitu ambacho pia kilinifanya pia nirudishe R&B. We bring back R&B kwa sababu hiyo, kwa sababu unaona hao wenzangu wote wamekimbia. Yeah, wapo, kuna Ben Pol, kuna Jux amefanya. Yeah, kuna Belle 9. Yeah, of course. Hao ni watu ambao nilikuwa nawategemea kwenye hili.
Ila wamekuangusha.
Yeah, for real.
Wamekuangusha?
Yeah, for real wameniangusha kwa sababu yani kwa kipindi ambacho mimi nilikuwa nimetulia, nilikuwa natamani kusikia mangoma ya R&B yana bang, au sio?
Yes. Mhm.
Sawa.
Ambacho nikisema kwamba nisikie mangoma ya R&B yanayo bang, manake kwamba hata mimi ningekuwa kwamba labda nimekaa huku ndichi nimetulia au vipi, lakini nasema bwana, unajua
Yeah.
Wanangu wanakinukisha.
wanangu wanakinukisha.
Ndichi ametulia.
Lakini for real, yani R&B is no more, yani bongo, yani is no more for real.
Da, so sad.
Kwa hiyo Steve, kwa labda tuseme kwa miaka miwili ama mwaka mmoja ambao umekuwa ukisikiliza muziki wa R&B na muziki wa bongo, hujapata hiyo ladha ama hujapata kusikia mwanamuziki ambaye anaimba R&B ukasema okay, labda kuna Steve anayekuja?
Kuna wadada wanafanya, kuna wadada nimewasikia wa kike wa upcoming wamekuja wanafanya, na nimesikia hicho kitu pia kimeni motivate sana kusikia pia wadada wanafanya hivyo vitu, lakini kwa upande huku wa nani sijaona kusema kweli.
Ah. Oh yeah. Mhm.
Na hata nyie pia mnaweza mkaniambia labda pia ngoma gani ambayo ya R&B ambayo mmeisikia hivi karibuni, labda pengine mnaweza mkaniambia.
Yule kijana yule. Lesa ana list. List anayo. Anapenda sana huo muziki. Ile Far Away ile.
Okay.
Far away.
Far Away ya Chini X66. Far Away
Far away.
Nani yule kijana bwana?
Bosco.
Bosco na mwenzie.
Bosco na mwenzie.
Video fulani kali hivi anapata ajali anaanguka kama mzuka hivi kama anakuja.
Unamzungumzia Tracer.
Fraser.
Nani anaitwa?
Tracer.
Trezor unamfahamu?
Sasa nyinyi mmeniuliza about wasanii ambao walikuwa wanafanya R&B, si ndio?
No. Kwanza alikuambia umtajie wasanii watano ambao wanafanya R&B unawasikiliza sasa hivi.
Yeah. For real, I'm sorry, lakini yani mimi sijawahi ku concentrate about him. Sijawahi.
Kitu unacho.
Huyo Trezor ama ni nani?
For real.
Hao wote tu.
Yeah, yani huyo ambaye mnamtaja, yani for real sijawahi
Okay.
Kumzingatia.
kumzingatia.
Sasa kama Steve R&B azingatii hawa ambao wanakuja alafu wanafanya
Okay.
Unajua kuna jinsi ambavyo maybe unajua mimi nina kitu kimoja, sawa bwana.
sawa.
It's not about Kuimba R&B. It's about unajua sisi tulikuwa tunafanya R&B lakini tulikuwa tunazingatia you must hit. Sijui unanielewa? Yaani lazima uhit pale kwenye point, kwa maana kwamba unafanya R&B lakini unakuta R&B yako inasimama kwenye top 5, nyimbo tatu labda ambazo zina nani, umeelewa? Una compete na zile nyimbo zingine ambazo za duniani zingine, hip hop nini nini, unakuwa pale, lakini maybe target yake ilikuwa nzuri, lakini hailikuwa haija hit at that point.
Oh yeah.
Sijui unanielewa? Yeah.
Na mimi bana, nimemsikiliza Steve hapa na nimejaribu kila nikitaka kujaribu kumuelewa Lesa kwenye hili. Yaani mimi najaribu kumuelewa Lesa, sielewi kama anaelewa, lakini nataka nije hapa kidogo. Steve RnB bana amekaa kwenye game kwa muda mrefu sana na hatimaye mwaka anakuwa anatimiza miaka 15 kwenye game. It's a huge hongera sana, na naamini kuna vitu vingi sana umepitia, umevifanya.
Hongera sana Steve.
Sio kazi rahisi kwamba kila mtu anaweza akafanya.
Yeah.
Natamani nikihitaji kupata hili na wengine wakasema Steve RnB atupangie ngoma zake 5 za R&B kali za muda wote kwa miaka yote 15. Ngoma zipi zinasimama kwenye hiyo chart?
Ngoma zangu.
Yeah, kuanzia namba 5 mpaka namba 1.
Okay. Za muda wote.
Za muda wote kwenye miaka hiyo 15.
Okay, ngoma tano.
5 tu.
Alright, kuna Listen.
Listen,
Yeah, kuna Sogea Karibu.
Sogea Karibu,
Yeah. Kuna ngoma Dawa.
Dawa,
Yeah, of course, ni nyimbo ambayo. Alright, kuna ngoma kama One Love.
One Love,
Ni ngoma ambayo ya muda wote, lakini tukimalizia ngoma kama Sitomwacha.
Sitomwacha.
Yeah, ni ngoma ambayo was the best for me.
Hizo ndio ngoma 5 za Steve RnB kwenye listi yake kwenye miaka yake yote 15 aliyo sustain kwenye game.
Sound good. Na nyingi, yani naweza sema zote zilizotajwa ni vyuma vya moto. Ni vyuma ambavyo vinaishi na tunaendelea kufurahia muziki huo kwa miaka yote. Na kwa sababu natimiza miaka 15 leo, sijui Treyzah nani KG analipi la kufanya bana.
KG.
Miaka 15 si, lakini katika miaka 15 hiyo kuna miaka mitatu si minne ulitukimbia.
Kabisa.
Kwa hiyo ile tunaitoa au tunaiweka mule?
Nikimaanisha miaka 15, nimemaanisha miaka 15 yani frequently kwenye game. Maana yake kwamba yani ndani ya miaka hiyo hakuna mwaka ambaye nimeacha kutoa kazi.
Yes.
Yeah.
Miaka 15, tukitoa hiyo ambayo amesema Dullah. Na hapa sasa hivi umesema kwamba R&B is no more. Ni wakati gani ambao uliona kwamba sasa tunapoteza kwenye R&B?
Unajua mimi niliona hii kitu kwa sababu hapo nyuma hapo game ilikuwa Bongo Flava ilikuwa ina wimbi sana ya kufuata miziki fulani, yani mipya mipya. Muziki fulani ukitrend nini, umeona wa Nigeria walikuja wakatuconfuse hapo na nini.
Yeah.
Kwa hiyo hichi pia mimi nilikitegemea kwenye mapiano, kwa sababu ndo watu ambao tumekuwa kidogo tunafuata sana vitu fulani.
Ndio.
Tunahitaji kabisa kufanya mziki wetu wa Bongo Flava kuwa pale. Tunahitaji kufanya vitu fulani ambavyo nadhani pia na sisi tutajivunia pia na watu wengine wakifuata. Nadhani ubunifu unatakiwa uongezeke. Kwa hiyo ndani ya hii miaka 15 nimejaribu kuangalia kusema kwamba mziki wetu unahitaji sana ubunifu, unahitaji sana ubunifu, unahitaji kutoka sehemu moja kuelekea nyingine.
Ndio.
Na ndo kitu ambacho pia hata mimi kwenye R&B yangu nimejaribu kukifanya. Nilichofanya ni kwamba nilivyokuwa nimekaa ndichi, nilikuwa najaribu kuangalia jinsi gani ambavyo naweza kuifanya R&B ikawa ni mziki fulani nao watu wakakimbilia huko, wakatamani. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa na nikajaribu kufanya creativity ambayo na mimi nitaiweka R&B kwenye ramani kama vile watu wengine walivyokuwa wameweka miziki mingine.
R&B, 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 R&B ni nini? R&B ni nini? Sababu kuna mwanangu sasa hivi yuko zake Vitunda pale. Ya Kitunda sio R&B anakuwa ile bado tunazungumza
R&B.
Yeah.
muziki fulani hivi Inabidi leo unajua kwanza Ijumaa tuna mood ya kupati. Leo unasherehekea miaka yako 15.
Hakika.
Yeah.
Yaani leo tuna kila sababu ya kufurahi.
Ndio.
Kabisa.
KG,
R&B.
Yeah.
naomba hizo R&B zinazotajwa tajwa hapa tuzisikie hapa.
Oyo.
Bana.
Bwana, this is for real.
Nataka jamaa ichape.
Tuimbe kidogo. Sasa
Basi
Yeah.
vipi bana?
akimaliza hapo namchapa na mimi.
Steve yuko hapa kwanza shughuli zake uimbaji.